Timamu afande, mbele yako ASP Magoti. Taarifa ya utayari tuliopo: maofisa watatu, wakaguzi sita, askari wa rank and file 40, jumla kuu 50. Tuko timamu kwa ukaguzi wako.
Jawazi. Baada ya mazoezi, doria za kawaida zitaendelea. Maelekezo ya muhimu ya kuwakumbusha ni kwamba zoezi la usalimishaji silaha haramu linaendelea kwa nchi nzima na kwenye mkoa wetu pia linaendelea.
Mnara huu tunao utazama sasa ni katika mji wa Tabora. Wanasema wenyewe hapa ndipo katikati ya mkoa wa Tabora, mkoa uliopo magharibi mwa nchi ya Tanzania. Na pengine tusome kwa pamoja. Huu ni mkutano wa hadhara. Mwalimu J.K. Nyerere alihutubia na kutokwa na machozi. Picha zinaonyesha pale Mwalimu Nyerere alihutubia na kutokwa na machozi. Kuna historia kubwa katikati ya simulizi za mnara huu, na eneo hili linaitwa kata ya Chemchem katikati ya mkoa wa Tabora. Hapa kwa wanahistoria, mwaka 1958 kuna kitu kinaitwa Azimio la Tabora ama Azimio la Busara. Kura za busara zilipigwa katika eneo hili, Mwalimu Nyerere na waasisi wengine watano wakikutana katika kupiga kura za kuamua washiriki mkutano wa kutunga wa baraza la kutunga sheria kipindi kile cha Tanganyika ama la. Kwa nini Mwalimu Nyerere alilia? Kwa sababu TANU ilikuwa imegawanywa katika mapande makubwa mawili, watu wengine wakisema hatutoshiriki katika mkutano wa kura tatu ambao wakoloni walitaka TANU ishiriki kwa sababu wakoloni wenyewe walikuwa wameshashindwa kwenye uchaguzi, wakaitisha mkutano wenye masharti magumu wakiamini kwamba TANU haitoweza kutoboa. Vijana wa sasa hivi wangesema, kwa sababu masharti yenyewe ili ushiriki uchaguzi ulitakiwa uwe na paundi 400 za Uingereza kipindi hicho, ukizibadili kwa sasa ni pesa nyingi. Na masharti mengine ni kwamba watu walitakiwa kushiriki uchaguzi kama tu wameajiriwa, na kipindi hicho wazazi wetu hawakuwa na ajira za aina hiyo. Kwa hiyo TANU katikati ya mgawanyiko huu wakaona tuitishe mkutano, tushiriki kura tatu ama la. Uamuzi wa busara ukapigwa hapa. Mwalimu Nyerere na wajumbe wengine wakaitisha mkutano na hatimaye wakakubali kushiriki mkutano huu wa kura tatu. Kura zilizokubali 37, zilizosusia 23, 60 zikatengenezwa na hatimaye wakashiriki mkutano. Harakati za uamuzi wa busara kuipatia Tanganyika huru zikawa zimezaliwa hapa. Tabora inakumbuka, Tanzania pia inakumbuka mpaka sasa. Sasa hayo ni ya nyuma, kipindi hicho kimetuleta nini Tabora leo? Tunakwenda kuzungumza pamoja nawe zoezi la usalimishaji silaha kwa hiari. Tabora inatajwa kuwa mkoa kinara katika hili, na tunakwenda kutazama sasa kwa kina katika tunatekeleza. Kwa nini Tabora imeweza katika haya? Kwa nini Tabora iwe kinara? Mipango yote imewezeshwaje? Tunatekeleza TBC1 na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iko pamoja nasi na Jeshi la Polisi ili kukuwezesha wewe kuyafahamu haya. Tutapata pia ABCD za namna gani ya kumiliki silaha, silaha ipi ni haramu. Mimi ni Esero Mafuru, tunayafungua ya Tabora, niko na Henry Mbilinyi, mwongozaji wa kipindi hiki, mpiga picha wetu Hamisi Mwege na crew nzima kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Polisi, tukishiriki kwa pamoja kuletea tunatekeleza inayohusu usalimishaji wa silaha. Tunaanzia hapa kwenye uamuzi wa busara na tukauangalia uamuzi mwingine wa busara wa kusalimisha silaha. Karibu sana Tabora. Matukio ya uhalifu, ujangili na mengineyo yenye kutishia usalama, kuua na kujeruhi yanachangiwa kwa nafasi yake na matumizi ya silaha za moto. Miongoni mwa silaha hizo ni zile zinazotumika bila vibali vya kisheria. Hizi zinatajwa kuwa silaha zinazozagaa ama silaha haramu. Ili kuichuchumilia amani iliyo msingi na nguzo ya ustawi kwa maendeleo ya kiuchumi, mitaa inatakiwa kunyamaza dhidi ya milio ya risasi, jamii ijiendeshe bila hofu na taifa lichape kazi kwa utulivu. Tanzania, Afrika na dunia vimewahi kujitathmini kuhusu hali hii. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Usalimishaji Silaha, yani United Nations Office for Disarmament Affairs, UNODA, ilianzishwa mnamo Januari 1998 ili kukabiliana na silaha zinazozagaa mitaani zikimilikiwa mara nyingi na watu wasio na matashi mema, achilia mbali wachache wenye nia thabiti ya matumizi yake. Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SSP David Misibe, msemaji mkuu wa jeshi la polisi nchini, anatupitisha kwenye usuli wa zoezi la usalimishaji silaha kwa hiari.
Chimbuko lake ni kikao cha kawaida cha Baraza la Umoja wa Nchi Huru za Afrika ambacho kilifanyika kuanzia tarehe 3 hadi 4 jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Katika kikao hicho ilipitishwa azimio kwamba mwezi Septemba kila mwaka uwe ni mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha kwa zinazomilikiwa isivyo halali kwa hiari bila kuchukuliwa hatua yoyote au bila kushtakiwa. Na baada ya utekelezaji wa azimio hilo kupitishwa na kuanza utekelezaji toka 2018 hadi 2020, mwezi Disemba tarehe 6 2020 ilifanyika tathmini kuona huo usalimishaji wa silaha kwa hiari matokeo yake ni nini, lakini ikaonekana bado silaha haramu bado zinazagaa katika bara la Afrika. Kwa hiyo ikaamuliwa kwamba zoezi hili la usalimishaji silaha kwa hiari bila kushtakiwa liendelee hadi mwaka 2030. Hivyo nchi yetu kama mwanachama wa nchi huru za Afrika imeingia mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa ambayo dunia nzima kwa pamoja linapiga vita uzagaaji wa silaha haramu maeneo mbalimbali. Kama mnavyojua, silaha haramu zinapozagaa katika maeneo mbalimbali huwa zina athari kubwa kwa maisha ya watu. Kwa mfano, zinaweza kushiriki katika mauaji, lakini zinaweza kushiriki pia katika machafuko katika nchi, lakini pia inatumika katika ujambazi. Kama tukiwarudisha nyuma kwenye miaka ya 90 hadi 2000, tunakumbuka silaha zilizokuwa zimezagaa sana barani Afrika ziliongeza hata uhalifu katika nchi yetu ya Tanzania. Tukashuhudia mabenki yakiwa yanavamiwa, watu wakivamiwa majumbani, wizi wa mifugo na kadhalika. Kwa hiyo hili ni zoezi au ni azimio ambalo linatekelezwa dunia nzima la usalimishaji silaha kwa hiari. Sasa baada ya zoezi hili kuanza, huwa nchi pia zimetunga sheria mbalimbali za kuweza kuendana na azimio ambalo limepitishwa. Nchini mwetu kuna sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015. Kifungu cha 64 kinampa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi uwezo au mamlaka ya kutangaza mwezi wa msamaha kwa maana mwezi Septemba. Na mwaka huu tarehe 5 mwezi Septemba pale jijini Dodoma katika viwanja vya Mashujaa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Jumanne Sagini mbunge alitoa tangazo hilo kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwamba kuanzia tarehe hiyo 5 mwezi wa 9 basi zoezi hilo la usalimishaji silaha haramu kwa hiari bila kushtakiwa lianze nchini mwetu.
Ni wazi utekelezaji wa makubaliano hayo ya Umoja wa Afrika unaenda sambamba na yale ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yaliyofikiwa mnamo mwaka 2018 yakitoa mwongozo wa kukabiliana na vitendo vya uhalifu na kudhibiti uzagaaji wa silaha haramu. Mkoa wa Tabora una wenyeji wake.
Taarifa za kusalimisha silaha nilipata kwa mtendaji wa kata, kusema silaha kukasalimisha bila kusukumwa kwa moyo wako mmoja, na tulitoka kuipeleka zile silaha tukakabidhi kwenye makamanda ya jeshi la polisi. Moyo wangu tu kusikia maelezo nikaona ya faida ya maongezi ya faida mbele mbele katika kwenye serikalini. Nilienda kwa moyo mmoja peke yangu.
Najipandike mwenyekiti wa kata.
Anasema taarifa za kusalimisha silaha alizipata kwa mtendaji wa kata.
Nigwa dū īshiniho nūbonekana naifile dūhū haho hapolisi ng'wifila.
Anasema aliposikia usalimishaji wa silaha alikwenda yeye mwenyewe kuipeleka kituo cha polisi.
Nakapandīkile mpaka kwigwa lelo.
Anasema hajapata tatizo lolote mpaka siku ya leo.
Aha naho nigwa dūhū gīkī galīkobiwa masilaha gano gaje.
Niyamini nene giki nhana gaja kūbūsalama.
Anasema aliposikia tu yanahitajika kwenda kituo cha polisi kusalimisha, akaamua yeye mwenyewe kuyapeleka tu moja kwa moja. Ndio.
Nene nihuhusia dūhū nene gīkī napandīke būsalama.
Anasema alijisikia tu mwenyewe baada ya kusikia hilo tangazo apeleke ili apate usalama.
Wananchi hawa waliosalimisha silaha zao kutoka Nzega wamechagua amani na kutii sheria bila shuruti. Walipata wapi uelewa huu? Karibu tujifunze pamoja nao. Naam, tunatekeleza ya TBC1 iko magharibi mwa nchi, ni katika mkoa wa Tabora, mkoa ambao ni tajiri mkubwa wa historia ya nchi ya Tanzania, harakati za uhuru na mambo mengine yote yanayohusiana na masuala ya utawala tangu enzi hizo, kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Lakini hayo tunaweka kando kidogo. Jambo moja kubwa tunaendelea kusema pamoja nawe ni zoezi la usalimishaji silaha kwa hiari, na mwisho wake ni Oktoba 31 mwaka huu. Tunafika sasa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora kwenda kuzungumza na mamlaka hapa, zenyewe zilifanyaje mpaka kufanikisha mchakato huu kuwa na mafanikio ya aina hii. Ni hapana shaka ni kigizo chema kwa mikoa mingine nchini Tanzania kwenda kujifunza. Dr. Batilda Burian ama Balozi Dr. Batilda Burian, mkuu wa mkoa wa Tabora, amekasimiwa madaraka katika kuongoza mkoa huu. Ni kwa namna gani, ni njia gani walizotumia mpaka kufikia mafanikio hayo ili kuondosha hali ya uhalifu katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu? Karibu na tutazame yeye analipi, wamefanya fanyaje mpaka kufikia hatua hii. Tabora ileo kinara wa zoezi hili.
Kwa hakika kama mnavyojua, zoezi hili la usalimishaji wa silaha kwa hiari kila mwaka linafanyika mwezi wa Septemba. Lakini sisi kama mkoa wa Tabora hatukuweza kuanza ile tarehe 1 Septemba kwa sababu tulikuwa tuna ugeni, tulipata ugeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hivyo tulianza rasmi tarehe 16 mwezi wa 9. Kwa hivyo tuliitisha kikao kikubwa sana cha wadau kutoka maeneo mbalimbali. Tuliwashirikisha viongozi wa dini, tuliwashirikisha watemi na machifu, tuliwashirikisha walimu, lakini wananchi kutoka makundi mbalimbali ambao walikuja katika ukumbi wetu wa Isike Mwanakiyungi, na tukawa na mkutano mkubwa. Nashukuru tulikuwa tuna wakilishi mzuri kutoka Jeshi la Polisi makao makuu, lakini chini ya uongozi wa kamanda wetu wa polisi wa mkoa, Kamanda Richard George Abwao. Na kwa hakika kitu ambacho kimetufanya na sisi Tabora tukaweza tukafanya vizuri japo tulichelewa kuanza ni mwitikio kwanza mkubwa, lakini kukubalika kwa viongozi. Kamanda wetu wa Jeshi la Polisi Tabora kwa hakika amekuja, amewatambua wana Tabora, amewaelewa na wenyewe wamemuelewa, na ndio maana hata katika eneo la Igunga amepewa utemi. Kwa hivyo hapa tunaye RPC ambaye ni mtemi. Kwa hivyo kukiwa na operation, ushirikishwaji wa wananchi na mwitikio unakuwa ni mkubwa na unakuwa ni haraka sana. Lakini viongozi wa dini wametusaidia sana katika maeneo ya ibada, wakaweza kutoa taarifa na wananchi wakaitikia. Na kwenye minada tumekuwa na zoezi hilo, kamanda na timu yake wamekwenda wamezunguka, lakini kila wilaya, wakuu wa wilaya tuliwapa kazi ya kuhakikisha kwamba na wenyewe tumezindua kimkoa, lakini kila wilaya waliweza kuwashirikisha watu na wananchi wao kwa ujumla. Kwa hivyo ndio maana unaona katika kipindi hicho toka tarehe 16 ile tumeanza, tulikuwa tumeshapata zaidi ya magobore pamoja na silaha 85. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa sana, na tuna imani kwa hali hii na mwitikio huu mzuri Tabora kwa kweli tutaondokana kabisa na matukio ya ambayo labda yanaweza kutokea ya uhalifu kwa kutumia silaha hizi za moto. Lakini hali pia nzima ya usalama kwa mkoa wetu umezidi kuimarika sana. Mimi nizidi kuambia wananzengo kwamba tuendelee kutoa ushirikiano. Tunasema kwamba ukisalimisha silaha yako hakuna mtu atakaye kushtaki. Unaweza kupeleka kituo chochote cha polisi, unaweza kupeleka kwenye mwenyekiti wa kijiji, kwenye vitongoji, kwenye ofisi yote ya serikali, ili mradi uweze tu ukatimiza matakwa haya ya kisheria ambayo ni ya hiari na hakuna atakaye kushitaki. Lakini baada ya hapo sasa, zoezi hili likikamilika mwisho wa mwezi huu, ujue kwamba ukikutwa na silaha yoyote, basi sheria itachukua mkondo wake na itakuwa ni kosa kubwa, kwa sababu umekosa fursa ambayo ipo na inaendelea na bado tunayo sasa hivi. Kwa hivyo mimi naomba tuambie na wenzetu ambao watasikia, Ambao hawajasikia tuwaeleze kwenye minada, maanake najua kwenye makundi jamii ya wafugaji mara nyingi wanapenda kuwa na magobore kwa ajili ya kujilinda. Mimi naomba sana, niwasihi sana sana wananchi na hasa wana Tabora, tutumie fursa hii ya kuweza kuhakikisha katika kipindi hiki kilichobaki basi tunasalimisha silaha zote ambazo tunazo katika majumba yetu au maeneo tuliyoficha katika misitu, mapori, ili tuweze kusalimisha kwa salama katika maeneo mbalimbali. Ukienda kwa mwenyekiti wa kijiji ukaweka, utasalimisha salama salmini, utaondoka, hakuna mtu hautatiwa hatiani na utakuwa salama. Na kama kuna mtu ana nia ya kuwa na silaha, basi taratibu zile za kuomba kibali halali ziwe zinaweza zikaanza kufuata ili kuweza kujimilikisha kihalali.
Naam, kwa mipango mikakati hii haishangazi mkoa wa Tabora kuwa kinara wa zoezi la usalimishaji silaha haramu kwa hiari. Sasa baada ya kikao cha maazimio na serikali ya mkoa, utekelezaji ni jambo jingine. Dhamana hiyo i mikononi mwa jeshi la polisi. Kamishna msaidizi wa polisi Richard Abwao ni kamanda wa polisi mkoa wa Tabora.
Hali ya usalama kwa mkoa wa Tabora kwa ujumla ni shwari. Ukiachia mbali matukio machache madogo yanajitokeza, kwa ujumla tuko salama, na usalama huu unatokana na namna ambavyo tunashirikiana baina ya jeshi la polisi pamoja na wananchi. Na zoezi zima la usalimishaji silaha haramu ambalo linaendelea nchi nzima linaendelea vizuri kwa mkoa wa Tabora, na yapo mafanikio ambayo tumeyapata mpaka kufikia tarehe ya leo. Jumla ya silaha 85 zilikuwa zimesalimishwa kutoka wilaya zote 7 za mkoa wetu. Kati ya silaha hizo magobole ni 75 na pisto zilizotengenezwa kienyeji zimepatikana 7 pamoja na shotgun 3 na risasi moja ya shotgun. Mafanikio haya ya usalimishaji silaha hayakuja hivi hivi kwa mkoa wa Tabora. Tarehe 16 mwezi wa 9 tulifanya mkutano mkubwa na tulialika wadau muhimu ambao walitusaidia kwenda kufanya uelimishaji kwenye maeneo mbalimbali. Lakini tuliwaalika pia wakurugenzi kutoka katika halmashauri zote. Tukielewa wakurugenzi ndio wasimamizi wakuu wa maafisa watendaji kwenye mitaa, kwenye kata pamoja na vijiji. Kwa hiyo hii ilitusaidia pia kuona kwamba elimu hii inafika kwa viongozi wote kwenye ngazi zote. Lakini pia tuliwaalika askari kata kutoka katika wilaya zote, kwa maana askari kata wanaishi kwenye zile kata, na utoaji wa elimu ungesaidia kufikisha elimu hii ya usalimishaji wa silaha haramu kwa wananchi kwenye maeneo yote. Pamoja nao tulialika makamanda wa sungusungu kwenye maeneo yote. Makamanda wa sungusungu nao wana ushawishi wa kipekee na tuliwategemea kwamba wangeenda kutusaidia kwenye utoaji wa elimu kwenye maeneo yote. Tulialika pia vikundi vya wanamichezo hususan mpira wa miguu, veterans, ambao walingetusaidia kutoa elimu kwa vijana na makundi mengine kupitia michezo. Na tulifanya kazi kubwa wakati tunakwenda kwenye kuelimisha, tulitumia timu zetu za michezo na zilienda kucheza na timu za michezo kwenye vijiji mbalimbali na maeneo mengine. Lakini tuliwaalika watemi kutoka maeneo mbalimbali. Watemi hawa nao wana nguvu ya kusikilizwa na jamii, kwa hiyo tuliwatumia pia kwenye kuhakikisha kwamba uelimishaji unafanyika vizuri. Kwa kupitia makundi haya, elimu ilisambaa kwa haraka, na sisi tulitumia vituo vya redio. Kuna jumla ya vituo vya redio 4 kwenye manispaa hapa ya mkoa wa Tabora ambapo vinasikilizwa karibuni kwa mkoa mzima. Kwa hiyo elimu ilitolewa kupitia redio, tulifanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo mbalimbali. Hii ilitusaidia kuweza kujenga uelewa na wananchi wa Tabora, kama ambavyo mimi nafahamu kwa muda ambao nimekaa hapa, wamekuwa ni watii wa maelekezo ya serikali. Kikubwa tu ni elimu kufika kwao. Kwa hiyo hii ikapelekea kupata mafanikio ambayo tumeyapata ya kusalimishwa kwa silaha jumla 85 mpaka kufikia kwa kipindi hiki. Lakini niseme pia kwamba tunaendeleza juhudi hizi. Tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba huu muda uliobakia tutatumia vizuri kuhakikisha kwamba silaha zilizobakia kwenye maeneo mbalimbali zote zifikie hatua ya kusalimishwa. Wananchi wamesalimisha silaha kwa namna mbalimbali. Zipo silaha ambazo zimesalimishwa kwenye vituo vya polisi, zipo silaha ambazo zimesalimishwa kwenye ofisi za serikali kuanzia ngazi ya vijiji, ngazi ya kata mpaka kwenye viongozi ngazi ya tarafa. Lakini zipo silaha ambazo wananchi waliposikia mikutano hadhara inakwenda kufanyika, Walifikia hatua ya kwenda kuzisalimisha kwenye mikutano ya hadhara. Wananchi wote hao waliosalimisha silaha zao, hakuna mwananchi yoyote aliyepata bugudha ya aina yoyote, na usalimishaji huu umefanyika kwa hiari na hakuna hatua zozote za kisheria ambazo zimechukuliwa, kwa sababu tuko ndani ya kipindi cha msamaha na bado tuna muda wa kipindi hiki. Kwa hiyo wale wachache ambao kama bado wana sita sita, nafasi bado wanayo ya kusalimisha. Tunawahakikishia kwamba hawatapata usumbufu wa aina yoyote baada ya kusalimisha silaha zao. Utaratibu uliowekwa ni vyema wakasalimisha kwenye ofisi za serikali, ofisi za wenyeviti wa vitongoji kwa maeneo ya vijijini, ofisi za wenyeviti wa vijiji, ofisi za maafisa watendaji wa vijiji, ofisi za maafisa watendaji wa kata mpaka kwa maafisa tarafa, vituo vya polisi vilivyokuwa jirani nao, na pale ikibidi kwa viongozi wa dini ambao wanaaminika, tunaweza tukatumia njia hizo kwa ajili ya kusalimisha silaha haramu, na zitafika kuripotiwa kwenye vituo vya polisi na utaratibu wa kuja kuziteketeza baadaye utafanyika. Wale ambao watashindwa kusalimisha silaha kwenye muda wa msamaha, baadaye kwa utaratibu wa serikali na jeshi la polisi, operesheni kali ya kuzisaka hizo silaha itaanza. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa mkoa wa Tabora, tusisubiri muda wa operesheni. Muda wa msamaha unakwisha mwisho wa mwezi huu. Tutumie nafasi hii ambayo serikali imetoa kwa hiari na bila kuulizwa maswali yote, tuweze kusalimisha silaha zetu. Ukisubiri baada ya muda msamaha kupita, hatua zitaanza kuchukuliwa za kioperesheni kuhakikisha kwamba silaha zilizokuwa zimesalia na ziko kinyume cha sheria zinakamatwa na hatua za kisheria kwa kipindi hicho zitaendelea kuchukuliwa.
Mkoa wa Tabora ni maskani iliyobeba historia kubwa ya tawala za kitemi. Mtemi Mirambo, Mtemi Isike, Mtemi Nyungu ya Mawe na wengine wanasalia kuwa vigogo wa tawala za zamani zilizotikisa Afrika Mashariki. Katika zoezi la usalimishaji silaha haramu, watemi walio bado na ushawishi kwa wananchi wameshirikishwa. Mtemi Msagati Fundikira wa Unyanyembe katika maskani yake Kwahara, manispaa ya Tabora, yuko hapa.
Mimi nilipata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Alinipigia simu akaniambia kwamba serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani wameandaa semina, lakini kabla ya semina ni kwamba wametoa msamaha au wametoa ruksa kwa wananchi, wametoa miezi miwili waweze kusalimisha silaha kwa hiari, na mtu yoyote au mwananchi yoyote mwenye silaha ambayo si halali, kwa maana hana leseni, katika kipindi cha miezi miwili ambayo mwisho wa kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi huu wa 10 mwishoni, wanatakiwa wazisalimishe silaha kwenye ofisi za polisi, ofisi za maafisa watendaji wa vijiji na kata, au hata kwa machifu au viongozi wote wa serikali za mitaa kwa wale walioko mjini. Yoyote akayesalimisha hizo silaha basi hatachukuliwa hatua zozote za kisheria. Baada ya hapo tuliitwa sisi wadau, niliitwa mimi mmojawapo, baadhi ya machifu na viongozi mbalimbali wa serikali za mitaa, tukapewa semina ya siku moja na zoezi ile la kutoa elimu ili tuweze wananchi waweze kusalimisha. Tulikwenda pale, msimamizi mkuu alikuwa ni afande, simkumbuki jina, lakini alitokea makao makuu ya jeshi la polisi, na mwenyeji wao alikuwa afande RPC Mheshimiwa Abwao. Kwa wao walitoa semina wakatuelimisha na tukawa tumeelewa, lakini kazi kubwa ambayo walikuwa wametuambia ni kwamba tupite kwa wananchi, kwa sababu sisi machifu pamoja na wale viongozi wa serikali za chini, kwa maana serikali za mitaa, tunasikilizwa sana na wananchi. Kwa hiyo tulitoa elimu tukawafahamisha kwamba kwanza, kwa mwananchi wa kawaida kumiliki silaha bila kuwa na leseni ni makosa. Sasa kwa sababu watu wengi hawana elimu hii, ukabidi tuwape elimu kwa mtu yeyote ambaye anazo silaha na hana leseni, silaha ya aina yoyote kuanzia gobore na zile nyingine labda rifles, aende akaisalimishe mwenyewe kwa hiari yake bila shuruti na hata chukuliwa hatua zozote za kisheria. Na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba baada ya kufanya zoezi hilo la kutembea kwenye vijiji, wananchi wengi ambao walikuwa wana silaha wameanza kuzisalimisha. Hizo ni taarifa nilizonazo. Kwa lugha rahisi ni kwamba ule wito uliotolewa na serikali umefanywa kazi, na kwa kweli kwa sisi kwa mkoa wa Tabora maeneo mengi tunaona tumefanikiwa. Na kwa kweli mimi nashukuru sana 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 serikali yetu Baada ya watu wote kuwa wamerejesha zile silaha, sijawahi kusikia mwananchi analalamika au hata kiongozi yoyote analalamika kwamba wale ambao wamerejesha silaha wamebugudhiwa. Kwa hali hiyo, natoa shukurani kwa dhati kwa niaba ya wananchi wa maeneo yangu kwamba serikali ilichokuwa imetuelekeza au imeelekeza wananchi imetekeleza na bila kuwasumbua wananchi wowote. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote ambao walikuwa hawajasikia au kama wamesikia lakini walikuwa na sita sita kusalimisha hizo silaha. Yaani kuanzia leo mtu yeyote mwenye silaha ambayo hana leseni au anaimiliki isivyo halali akaisalimishe kwenye vyombo ambavyo serikali imevielekeza kwamba atazipokea silaha. Maana mwisho ni tarehe 31. Kwa hiyo nawaomba sana sana sana, mimi nikiwa kama kiongozi wa jamii, hebu tuitii sheria, tuitii serikali kwa kurudisha zile silaha ili serikali sisi wanajamii tuweze kuishi tuwe salama.
Nguvu ya viongozi wa dini haimithiliki, nao wanakiri kuwa sehemu ya kupeleka habari hii njema mahali mahali.
Ilipofika wakati wa viongozi wa serikali kutushirikisha, tulihudhuria semina ambayo ilikuwa ni uwasilishwaji wa silaha haramu kwa hiari. Baada ya kupata semina ile, tuliondoka na kuhamasisha waumini wetu katika kanisa letu la Anglikana hapa mjini Tabora, lakini bado tulifanya mawasiliano na wachungaji wengine kujaribu kupata hakika kama wana habari juu ya hili. Na kwa mazingira hayo basi habari hii ilienea katika maeneo mbalimbali na kwa ufanisi mkubwa. Kwa ujumla, kwanza napenda kusema tu tunaishukuru serikali. Shughuli hii wanayoifanya ni shughuli inayoonyesha ustaarabu mkubwa ambao upo kwa viongozi wetu, kwa maana ya kwamba zoezi limekwenda kwa utaratibu na watu, hakuna mtu aliyepata mshtuko katika zoezi hili lilivyokuwa likiendelea. Wito wangu ni kuwaomba wale wote ambao bado wana silaha za aina hii wazirejeshe mahali panapohusika, kwa sababu nafikiri ni vizuri kufuata na kuzingatia kanuni na taratibu zinazohitajika katika kulinda usalama na amani ya taifa letu. Ninachotoa wito wangu mimi kwa viongozi wengine wa dini, maana yake ni kwamba tuendelee kushikamana na viongozi wetu wa serikali wanapokuja na kutuletea utaratibu kama huu wa urejeshwaji wa silaha kwa hiari na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na hali ya kutengeneza ustawi wa taifa letu, wawe na mwitikio na kuwa tayari kwa ajili ya kushirikiana na serikali yetu.
Zoezi hili limeendelea kuhamasishwa katika kata zote na mitaa yote katika misikiti mbalimbali. Kwa maana hiyo, maimamu pamoja na mashehe wa kata wote wamefikishiwa taarifa hizi na wameendelea kutoa taarifa katika misikiti yao katika siku za Ijumaa, katika sala za Ijumaa na katika vipindi vya sala tano kwa kila siku. Kama wanavyojua, kwa mujibu wa Uislamu tunatakiwa tusali mara tano kwa siku. Wameendelea kuhamasisha. Lakini vile vile uhamasishaji huu unaendelea katika misiba, katika sherehe mbalimbali za harusi. Nitoe wito kwa mashehe, maimamu pamoja na Waislamu wote na wananchi kuendelea kuhamasisha jambo hili la usalimishaji wa silaha kwa hiari. Ndugu zangu, amani inapokuwepo ndipo tunapoweza tukazika vizuri, tukaoana na hata kuzaana kwa wingi. Kwa hivyo uvunjifu wa amani unaopatikana ni pamoja na kumiliki silaha kinyume na sheria. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi wote kuhakikisha kwamba zoezi hili ambalo linaloendelea la usalimishaji wa silaha kwa siku zilizobaki, tumepewa mwezi wa 9 mpaka mwezi huu wa 10, wako ambao mnamiliki kwa sababu ya watu walikuwa wamekufa, kwa maana wamefariki ndugu zenu, na ni vizuri kuziwasilisha katika vituo vya polisi. Amani ni tunu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, tuitunze tunu hii, tuilinde na kuiendeleza. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa nafasi zangu zote kuhakikisha kwamba mashehe wote, maimamu wote na viongozi wote katika ngazi hizi mbalimbali nilizozitaja tuendelee kuhamasisha wananchi katika siku zilizobakia ili kuzirejesha silaha katika jeshi letu tukufu. Na pia tunaendelea kumpongeza na kumtakia afya njema Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wote waandamizi, pasina kumsahau mkuu wa jeshi letu la polisi Tanzania Mr. Wambura. Katika zoezi hili ambalo linaloendelea katika mkoa wetu wa Tabora chini ya jemedari wetu mashuhuri Afande RPC Mr. Abwao, kwa kweli ni amani na ni shwari kwa wale wote ambao waliorejesha silaha kwa hiari. Hakuna aliyejeruhiwa wala hakuna aliyebughudhiwa. Mpaka hivi sasa ninavyoongea, wote wako kwa amani na ni shwari kabisa. Kwa hivyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wote kuhakikisha kwamba tunazirejesha silaha. Jeshi letu ni la kwetu sisi wenyewe, tusiogope kukaa karibu na jeshi letu tukufu na kuendelea kuwaumbua wale wote wabaya wanaofanya maovu katika mitaa yetu, kata yetu, wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla na nchi nzima vile vile. Tuwe karibu na viongozi wa serikali.
Usalimishaji wa silaha tulishirikishwa sisi kama viongozi wa dini, na mimi kwa niaba ya kanisa, mimi mwenyewe sikutuma mwakilishi, nilienda mimi mwenyewe, ambao semina ile tulikuwa pale ofisi ya mkuu wa mkoa katika ukumbi wa Mwanakiyungi. Sisi tunahubiri habari ya watu kuacha dhambi, Kama tunavyohubiri kumnyang'anya shetani silaha anazotumia, ndivyo na tunavyoendelea kuambia kwamba hawa wamiliki silaha halali na haramu nao ni maajenti wa nani? Wa shetani. Kwa hiyo wakizirudisha zile silaha, nchi itakuwa na amani, kwa sababu sisi tunahubiri amani na tunajua hata jeshi letu la polisi ni wahubiri wa amani. Kwa hiyo mimi tulipokea kwa kweli kwa furaha, na hasa kile kitendo cha wizara kutuona na sisi kama askari wenzao lilitubariki sana. Jambo la kwanza, naishukuru sana serikali kwa tendo kama hili walilolifanya, maana tendo cha kutoa msamaha huo ni mpango wa Mungu, ni ufunuo wa Mungu. Maana ili Mungu aokoe wanadamu, hajali wamefanya madhara gani, cha kwanza na wasamehe. Sasa na serikali ilipotoa tamko la kwamba tunasamehe waliomiliki, hatujalishi wamezipata kwa njia gani, awe aliiba, aliua, lakini azirudishe, tunasema hili ni swala zuri sana, na tunaendelea kuhamasisha wananchi, hata wale wenye wasiwasi, tuambie waiamini serikali yao. Kama sisi viongozi tumelipokea, maana tuna uhakika ni swala zuri na ni kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Mimi nitoe ushauri kwa viongozi. Kiongozi yeyote wa dini, adui wake mkubwa ni dhambi. Sasa hawa wanaomiliki silaha kinyume na hizo silaha ndio zinazotuua. Lazima tukemee dhambi hii ili Tanzania ipate kupona. Tuendelee kuhamasisha. Kama yupo kiongozi wa dini ambaye anapingana na jambo hili, basi atubu. Atakuwa hamwabudu Mwenyezi Mungu. Atubu, akwambie watu waache dhambi, warudishe silaha. Serikali yetu ina malengo mazuri, kwa sababu imeweka hata utaratibu. Kama watu wanataka, kuna taratibu za kuimiliki tena, lakini sio umilikaji huu wa kiholela. Kwa hiyo naombe watumishi wa Mungu popote pale walipo Tanzania, tuungane pamoja na jeshi letu la polisi kuwahamasisha wananchi warejeshe silaha. Ni kweli hakuna adhabu watakaporudisha kwa hiari. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, ili nchi yetu iendelee kuwa na amani.
Ujumbe mahususi ulibebwa na makundi aina aina.
Na sisi kama wana veteran tulichukua jukumu hilo kulileta katika upande wa michezo na kuwahamasisha wanamichezo wote, na linapokelewa kwa uzuri, watu wanalipokea bila matatizo yoyote na utekelezaji unaenda vizuri. Na tunashirikiana na jeshi la polisi ambao wako bega kwa bega na sisi, wanaandaa mashindano na kutoa zawadi kwa ajili ya kuelimisha watu kusalimisha hizo silaha. Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri na tunaendelea kuelimisha watu kupitia michezo. Tunatumia kuandaa mashindano na kuwakusanya vijana, kuwapa elimu elekezi kuhusu athari za kumiliki silaha Nao wanatuelewa, nao pia wanaendelea kupeleka ujumbe kwa watu wengine. Kwa hiyo tunafurahi kwamba hili swala linasambaa na utekelezaji unakuwa ni mzuri zaidi. Ni kosa kubwa sana kumiliki silaha bila kufuata utaratibu. Kwa yule yoyote ambaye anamiliki silaha bila kufuata utaratibu, tunamuomba akaisalimishe kwenye vyombo husika. Zoezi hili litatusaidia kuondoa uhalifu katika mkoa wetu na nchi nzima kwa ujumla.
Kimsingi katika zoezi la usalimishaji wa silaha, sisi kama maafisa watendaji wa kata, viongozi wa kidini, wakurugenzi wa manispaa pamoja na makundi maalum, tuliitishwa kikao kazi na mkuu wetu wa mkoa ambaye alitoa maelekezo juu ya usalimishaji wa silaha kwa hiari. Maelekezo yale yalizaa matunda ambao katika kata yangu mimi kama mtendaji niliyawasilisha katika vikao vya ODC, katika mikutano ya vijiji, na wananchi walijitokeza kwa wingi, walisalimisha silaha zipatazo 19. Kimsingi nitoe rai kwa wananchi wengine, kani waliosalimisha wote hakuna yoyote aliyebuguziwa mpaka sasa, na kwenye kata yangu sijapata malalamiko yoyote, na wale ambao bado tunawaomba wasalimishe silaha hizo, na pia kwa kata zingine na kwa nchi kwa ujumla tunawakaribisha kusalimisha silaha ambazo silaha hizo tunasalimisha katika jeshi la polisi, ofisi za watendaji wa kata na ofisi za serikali za mitaa. Changamoto zipo, lakini changamoto hizo zilikuwa ndani ya uwezo wetu, ambao moja kubwa ambayo ilikuwa imeleta kikwazo ni ile mtu ambaye anapata taarifa. Unajua familia za huku nyingi za wafugaji. Unapoenda familia ya wafugaji, mama wa boma hana mamlaka ya kutoa kitu cha ndani mpaka baba wa boma. Kwa kimsingi tulifanya mawasiliano na wale wakazi walikubali huo wito wa serikali kusalimisha kwa hiari. Kani baada ya kipindi hicho huo msako utaoanza, tuliwaambia kwamba unaweza kukutana na vitu vigumu zaidi. Kwa kimsingi ni bora kusalimisha, kani katika kipindi hiki serikali imetoa msamaha. Kwa kimsingi waliyapokea na walisalimisha kwa hiari.
Baada ya mbiu kupigwa kote mkoani Tabora, wananchi wakaitikia.
Baada ya kusikia hili tangazo la usalimishaji wa silaha, nilisikia kwenye vikao vya kijiji. Nilisikia kamanda wangu ambaye ni mkuu wa kituo akisema, jamani, msalimishe silaha. Nilipolisikia hilo tangazo, nikaamua mimi mwenyewe kuipeleka moja kwa moja. Wito wangu kwa wanandala wenzangu, na waomba wale ambao hawajasalimisha silaha zao wazisalimishe kwa usalama wa kijiji chetu na usalama wa taifa zima kwa ujumla.
Hizi taarifa nilizipata kutoka kwa viongozi wangu wa ngazi ya kata, pia redioni zilikuwa zinatangazwa kwamba tusalimishe silaha, serikali inatutaka hivyo. Baada ya kupata taarifa za kusalimisha silaha, silaha yangu nilipeleka kwenye mkutano wa hadhara Nkiniziwa, tukaenda kuzisalimisha, tulikuwa wawili, na tuliwaomba wengine nao watuunge mkono kusalimisha silaha ambazo wanazo majumbani, wasiogope. Ninaishukuru serikali kwa kuliona hili, maana wakati mwingine tunaishi kwa mashaka kwamba fulani ana bunduki anaweza akaniua namna gani. Kwa hiyo naishukuru serikali kwa maagizo haya. Nalebalomba banambagwa, bananhiniziwa, bananzega, msalimishe silaha jing'ulu mwinajo kukaya ili kusudi tuikale kwa amani na upendo. Maana ulu winale silaha abiyo buyu kogoha muda gose gose wikenya nabo uyu mana lembateli utubulaga. Kwa hiyo nalemlomba salimishege silaha nkaina wasiwasi nene nasalimishije silaha na ndoho shida yose yose.
Taratibu hizi zimetolewa na serikali kuu, tusifanye ajizi kwamba labda wanatudanganya, lisije likajitokeza sasa gumu, mje mlaumu kwamba wenyekiti hawajatuambia. Rudisheni silaha, msalimishe kwa hiari, msingoje penalty ifike mtalaumu tu. Sasa bado naendelea kuhamasisha wananchi waendelee kusalimisha silaha hizi kwa hiari bila buguza. Tangu nisalimishe hii silaha kwa hiari, sijabuguziwa na polisi na wala mtu yoyote. Lakini baada ya kupata wito huu, basi
Nikaungana na serikali kuu kwamba sasa nisalimishe, sijabuguziwa, nimetoa kwa hiari yangu.
Elimu ya umiliki na usalimishaji silaha haramu ni zoezi endelevu. Wananchi wanakiri na kutoa mwito kwa serikali.
Silaha yangu baada ya kuhamasishwa, silaha yangu nilisalimisha ofisi ya mwenyekiti wa kijiji, nikaenda nikaikabidhi pale. Kwa serikali naiomba ili zoezi liwe endelevu, isije ikaishia njiani ikaendaenda kidogo ikaachana nalo. Naomba iwe endelevu.
Kwa mimi nimehamia hapa 1989. Kwa kweli tumekuta yani saa 12 au saa 1 wameshafunga mlango. Kulikuwa na uhalifu wa hatari sana. Tunaona saa zingine bunduki zinalia kwa mapadri, kwa masista. Lakini baada ya kusikia hili zoezi kwamba watu wasalimishe silaha mahali husika, kwa kweli nilifurahi sana. Na wapi sasa nilipolisikia, tuliitishwa mkutano, tukaenda kwa mwenyekiti, tukalisikia. Kwa kweli kwa upande wangu au kwa ujumla kwa wanakitongoji wenzangu tulifurahi sana. Sasa ukiangalia mimi kwa mfano hapo mjane, waje wanipigie kabunduki kabla hata hawajaingia ndani, mimi marehemu. Kwa sababu ule sio mlio wa polepole. Kwa kweli vijana wangu mimi nafurahi sana, endeleeni na kazi hiyo. Mungu awabariki sana na Bwana awatangulie. Tawashauri wakina mama wenzangu, wawaambie waume zao au watoto wao kama wana silaha ndani wasalimishe kwa hiari, kwa sababu ukishasalimisha silaha uhalifu unapungua, unakwisha.
Yaani kwa kweli sijapata sukosuko lolote, wako vizuri, kazi wanayofanya ni nzuri, haina wasiwasi. Kwanza nawashukuru, kama kuna wengine wapo wananisikia, na wao wafanye kama nilivyofanya mimi, warudishe silaha kwa bila wasiwasi, wala hamna buguza yoyote. Umuhimu niliona kwamba hivi kurudisha silaha kwa serikali iko vizuri zaidi, kwa sababu linaweza likaja tukio lolote likafanyika, ukaanza msako, watu wakapata shida. Lakini kwa nini upate shida wakati taarifa umeshazipata?
Kwa mintarafu hiyo sasa tunapata wakati mwema kabisa wa kwenda kuzungumza na wenye mamlaka. Tunasema kwamba ameshikilia yale makali na mpini wenyewe kwa pamoja wa kisu ambacho ni cha silaha. Tunakwenda kuzungumza na kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, yeye ni mkuu wa kitengo cha udhibiti na usimamizi wa silaha na leseni. Afande, habari ya wakati huu?
Nzuri ndugu mtangazaji.
Kwenye zoezi hili linaloendelea sasa hivi, hapana shaka watu wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Kwanza tupate kufahamu, mtu anayetakiwa kumiliki silaha anapaswa awe na nini na nini, sifa zake ni zipi?
Asante ndugu mtangazaji. Mtu yeyote ambaye anataka kumiliki silaha kihalali, kwanza anatakiwa awe na umri wa miaka 25 kwenda juu, lakini asiwe amewahi kukutwa na hatia ya kosa lolote la jinai, asiwe mlevi wa kupindukia, asiwe mtumiaji wa madawa ya kulevya au aina yoyote ya ulevi ambayo inaweza kuathiri uwezo wake wa kiakili, lakini pia awe ni Mtanzania au Mtanzania mkazi, na awe ni mwenye tabia njema. Tena nikiongeza na sifa nyingine kwamba awe na afya njema. Maana yake kwamba kuna baadhi unakuta kwa bahati mbaya amepata maradhi kama ya kiharusi au ana ulemavu ambao unaweza kumsababishia ashindwe kuimiliki hiyo silaha yake vizuri, kuimudu. Kwa hiyo huyo naye pia atakuwa anaondolewa kwenye ile sifa ya kuweza kumiliki silaha.
Sababu gani nyingine ambazo zinaweza kufikia mtu hii silaha yake tukaiona kwamba imekuwa haramu sasa?
Sasa silaha haramu sasa zinakuja kwamba tumesha kujadili, umeshapata silaha yako kweli, una kibali chako pale halali. Sasa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amekuchukua. Na hilo kila mmoja wetu hapa lazima, waumini wa dini wanasema kwamba kila mmoja ataonja hii ardhi. Umekwenda. Lakini una ndugu zako, una familia yako iko pale, hawaelewi. Sasa wanachukua ile silaha na kuendelea kubaki nayo kana kwamba bado ni halali. Kwa hiyo wajue kabisa kama mmiliki wa silaha hii halali Akipoteza uhai, hayuko tena duniani, hiyo silaha kubaki katika mikono ya watu ambao hawana kibali hicho, hiyo silaha inakuwa ni haramu. Lakini pia hawa wanaruhusiwa tena baada ya kifo kutokea kwa mmiliki halali, silaha hii inapelekwa kwenye kituo cha polisi au kwenye ghala lolote la ambalo linatambulika kwa serikali, kama hayo kwenye hayo maduka mawili ambayo nimeyataja ya Mzinga na Tanganyika Arms, unapeleka pale, wakati huo taratibu za mirathi zikiendelea. Lakini pia kuna silaha haramu zingine ambazo zinakuja kwa watu kujimilikisha bila kufuata taratibu, kwamba mimi nimeuziwa tu na bwana Haji pale, bwana kuna silaha hapa mzuri inapendeza, hii ofisa ukiwa nayo, na siku hizi vijana wa mjini akiwa ameweka hapa kila wakati anataka kufunua funua shati lake, kwamba hiyo si halali.
Anataka.
Kwa hiyo hiyo yote utakayoipata bila kuwa na kibali, maanake hiyo ni silaha haramu. Lakini pia kuna silaha haramu ambazo ziko kule zilikuwa zinamilikiwa kimila. Tunajua kwamba Tanzania ina utajiri wa mila mbalimbali, na kumekuwa na mila nyingi zikiendelea zikitumia hizi hususan magobole katika kukamilisha taratibu mbalimbali za kimila, kwamba hizo silaha pia ni haramu. Lakini tumeshazungumza kwamba kuna namna ya kuweza kumiliki kihalali.
Kupata sasa kihalali. Tuendelee kufahamu kuna baadhi ya matukio yametokea katika familia, ikiwemo matumizi ya silaha. Mtu unastukiwa, unaambiwa kwamba fulani fulani amempiga mkewe risasi. Hebu tuende tukafahamu utunzaji wa silaha hapa ACP Milanzi unatakiwa ufanyweje? Yule mmiliki wa silaha nani anatakiwa kutumia silaha nyumbani na aitunze vipi?
Okay. Ndugu mtazamaji pamoja na mtangazaji, ni kwamba utunzaji wa silaha hizi ambazo tunazimiliki kihalali, tuhakikishe kabisa kwamba kwanza, wakati unaomba hii silaha ulisema kwamba unahitaji kwa lengo lipi? Kulinda mali au kwa ulinzi wako binafsi. Sasa hakikisha kwenye nyumba yako unatengeneza sehemu salama ambayo haifikiwi na watu wengine kuweza kutunza hii silaha yako. Kwa hiyo unaweza ukawa una sefu nzuri iko pale, lakini wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba unaenda kwenye shughuli ambazo hii silaha inaweza kuwa ni mzigo kwako. Basi unahakikisha kwamba hiyo silaha umeenda kuitunza kwenye kituo cha polisi au kwenye ghala lingine ambalo linatambulika na serikali. Kama tumezungumza kule nyuma kwenye yale maduka ya Mzinga au Tanganyika Arms, unaweza kupeleka kule ukahifadhi kwa muda, ukirudi unaendelea na matumizi. Na silaha hii hata kama iko nyumbani kwako, ni wewe pekee mmiliki ndiye mtumiaji. Mimi mume wangu haruhusiwi kugusa silaha yangu, kwa sababu hii silaha ni mimi ambaye nina ujuzi nimefundishwa namna ya kuitumia. Mume wangu yeye afahamu hii kitu. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba unapokuwa nayo hakikisha umehifadhi vizuri ili kuwalinda hata hawa wanajamii walioko kwenye familia yako, lakini pia kulinda watu wengine ambao wako pamoja na wewe karibu.
Yote kenda kumi ni ujumbe unaoishajiisha jamii yote ya Tanzania kuhusu usalimishaji wa silaha haramu.
Nitoe wito kwa Watanzania wale ambao bado wanamiliki silaha kinyume na sheria wazisalimishe. Imebakia muda mchache, lakini kama unataka kuwa salama ni muda mrefu sana. Utumie huo muda kwa sababu utakuja kupata matatizo ambayo utayajutia usipotumia huu muda wa msamaha. Na naomba viongozi wa mikoa, wilaya, tarafa, kata, viongozi wa dini, wanasiasa, madiwani, wote wale wenye nafasi zao, polisi kata wetu, tuendeleze uhamasishaji wa nguvu zaidi katika kila eneo kuhakikisha kwamba kila Mtanzania hii elimu inamfikia ya huu usalimishaji silaha haramu kwa hiari. Baada ya muda huu wa msamaha wa usalimishaji silaha haramu kwa hiari bila kushtakiwa, niwaambie tu Watanzania na niwaombe tuje tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba wale ambao hawajasalimisha na wanamiliki kinyume cha sheria tunawafikia kwa njia yote ile. Tutaendesha operation kali sana, operation kali kuhakikisha wale wote Ambao pamoja na kwamba wamepewa muda wa msamaha hawakutaka kusalimisha, tuweze kuwakamata na kuwafikisha mahakamani. Ninawaomba Watanzania tena, au natoa wito kwa yule ambaye bado anamiliki, aidha umeichimbia shambani, umeichimbia kwenye msitu, ni afadhali ukaifukue kule, uirejeshe kwa njia ambazo tumekuambia kwenye ofisi za serikali za mitaa, vituo vya polisi na kadhalika. Hutachukuliwa hatua aina yoyote ile. Niwaambie kitu kimoja, wazee wetu wa zamani huwa wanasema, unaweza ukafikiria ulienda kuificha peke yako, lakini ujue hata ile miti ambayo ulikuwa unafukia chini yake ilikuwa inakuona na inaweza katuletea taarifa na tukafanikiwa kukukamata.
Hongereni Tabora, aksante wajukuu wa Kitemi, shukran kwa asali asilia isiyochakachuliwa, kongole kwa upishi bora wa nyama kuku, utamu wake gegoni ninyi mkiita Abuja. Ukarimu wenu, utii bila shuruti na ushirikiano kwa viongozi ndiyo mafanikio ya zoezi hili la usalimishaji silaha haramu. Ninyi ni kiigizo chema kote Tanzania na somo lenu limemfikia kila mwenye kusikia. Mwenye macho ameambiwa na skuli mmetusomesha. Silaha haramu sasa basi, salimisha kwa hiari.